Mtazamaji wangu wa Ligani, ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, nasi hapa tu wazima, nikiamini ya kwamba kila asubuhi huwa unabarikiwa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo pia ninaendelea kukukaribisha ili tukaendelea na kubarikiwa pamoja. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba kaa karibu, tegea karibu ili tukaendelea na kubarikiwa pamoja. Naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi na runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mungu anazidi kukubariki na anazidi kukuinua kupitia kipindi hiki. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambuani Milimani Iveti. Na kabla tujalipokea neno la Mungu, tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru, sema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Asubuhi ya leo twajiweka mikononi mwako ili kwamba ukazidi kutuinua na ukazidi kutubariki kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Tuongoze kwa kila jambo na tutie nguvu na ututie moyo wa kuweza kuendelea katika maisha haya tukikujua na kukupenda. Kila wakati tutembee tukijua kwamba wewe yu pamoja nawe na wewe yu pamoja nasi kutusaidia na kutulinda na kutupatia matumaini katika maisha yetu. Bwana ni asante, linda mtazamaji na muongoze kwa mambo yote kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu utatusaidia, utatulinda, tutaweza kuona mkono wako wa baraka ukiwa juu yetu. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinde, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ni ile ya 17 mstari ni wa kwanza hadi ule wa 7. Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzindisha sana sana. Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Ibrahimu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya na uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba ahadi za Mungu ni za kudumu milele. Mungu anapoahidi si kama vile mwanadamu anavyoahidi. Mwanadamu anaweza kukuahidia jambo lakini akose kulitekeleza. Mwanadamu anaweza kukuahidia mema lakini ngoja yale mema uweze kuyaona. Ahadi za mwanadamu zina upungufu fulani. Kuna wale ambao wanajaribu kuahidi ni mambo na wanatenda, na wanatenda tu kwa kadri ya uwezo wa kibinadamu. Lakini Mungu Baba wetu aliye juu mbinguni anapoahidi kitu ndani ya maisha yetu, huwa hana lingine ila kukitenda. Ahadi za Mungu ndio tunasema ni za milele na milele daima. Bwana Yesu na asifiwe.
Ushaahidiwa kitu na mtu na ukakikosa. Wengine wakaahidiwa kazi, hata wakiwa shule wakaahidiwa kwamba akimaliza shule atapata kazi. Wengine wakaahidiwa hata kuongezwa mshahara, lakini hiyo likakosa. Wengine wakaahidiwa kuolewa, lakini wakaachwa. Wengine wakaahidiwa mambo mengi mengi mengi, hata wakaahidiwa gari, wakaahidiwa mambo mengi. Na wale watu ambao tunawaamini sana huwa wanaahidi mambo ni watu wa siasa. Watu wa siasa wanaahidia wananchi mambo mengi, lakini wengi wao hawatekelezi. Kama atatekeleza ni mawili ama matatu, yale mengine yatakuwa ni kama amesahau, ama pengine alikuwa anadanganya watu. Kwa mfano, wakati tunaelekeza uchaguzi, utakuta kuna wanasiasa wengi ambao wanaahidia watu mambo kadha wa kadha, wanawaambia nitawafanyia hili, mkinichagua hii barabara nitatengeneza, na mkinichagua hao watoto nitasomesha wote, mkinichagua wanarika nitawapeleka kazi. Lakini hao wote wanaibuka, miaka 5 inaisha bila huyo mwanasiasa kufanya chochote kile. Huo ni mfano tu nimekupatia. Lakini Mungu wetu ambaye ni Mungu wa ahadi, ahadi zake ni za milele na huzitimiza kwetu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe ya kwamba Mungu anapoahidi kitu hata kama kitachukua muda mrefu, jua ya kwamba atakuja kukitimiza ndani ya maisha yetu. Kama ameahidi kutekeleza, hakika yeye ashindi na kutekeleza. Kama ameahidi ya kwamba anatenda jambo, Mungu wetu atakuja kutenda jambo ile ambayo amesema atalitenda. Mpenzi mtazamaji, kutokana na maandiko ambayo tumesoma asubuhi ya leo, huyu ni mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Ibrahimu, na wengi wetu tunamtambua kama baba wa imani kwa sababu alikuwa na imani. Huyu ndiye Ibrahimu yule aliyeenda kumtoa mwanawe kafara, yule aliyejaribu kumchinja mwanawe Isaka, lakini Mungu akabadilisha Isaka na kondoo. Bwana Yesu na asifiwe. Na Ibrahimu hapa akiwa mtu wa miaka 99 ama 99, Mungu anamtokea na anamwahidia mambo kadha wa kadha. Anamwahidia kwamba atakuwa baba wa mataifa. Pia anamwahidia kwamba ufalme atatoka katika kizazi chao na zile baraka zitadumu hata kabla, hata baada ya yeye kutoka. Hayo ni mambo ambayo Ibrahimu aliahidiwa na Mungu na yalikuwa kutokea, kwa sababu nimetangulia kuambia kwamba ahadi za Mungu ni za milele na kamwe haziwezi kuwa duni, haziwezi kuwa za uongo. Mungu wetu ni wa ahadi. Bwana Yesu na asifiwe. Na kama ameamua kubadilishia mtu jina, kama ameamua kukubadilishia mambo yako, kama ameamua dharau toka kwako, kama ameamua maskini toka kwako, kama ameamua ufanisi utakuja ndani yako, yeye huwa hakika anafanya hilo kwa sababu yeye ni Mungu kwetu. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe umesononeka muda mrefu na hujui utakuwa namna gani. Wewe umehuzunika na mambo yako, unaona hayaendi. Tazama huyu Ibrahimu alitokea akiwa na miaka 99, akibakisha mwaka mmoja agonge 100, naye Mungu akamtokea na Ibrahimu akajua kwamba wakati wangu fika, kwamba umefika na ni wakati wa kuchukua ahadi. Huenda ikawa umekaa muda mrefu ukingojea yale ambayo katika maisha yako na unaona ni kama hayaendi. Ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji, ni kuambia kwamba Mungu wetu ni wa ahadi, na anapoahidi huwa hachoki kutenda lile ambalo ameahidi. Mungu wetu ni wa ahadi, na anapokuahidia kwamba atatekeleza, hakika yeye hutekeleza, hata kama itachukua muda, hata kama itachukua muda gani, Mungu wetu hashindwi na kutekeleza. Huenda mambo yako yamefifia, unaona kama umefika mwisho. Ningependa kukutia moyo mpenzi mtazamaji, huo ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda mrefu, hizi shida ambazo zimekusumbua kwa muda mrefu, matatizo yamekuzunguka muda mrefu, ningependa kutia moyo na ujue ya kwamba Mungu wetu hachelewi, na kama ameahidi kutekeleza, Mungu wetu atatekeleza. Bwana Yesu na asifiwe. Nitie moyo kwa sababu hata jina la Ibrahimu alibadilishwa na akaitwa Ibrahimu. Na hata ukizidi kusoma hapo mbele kuanzia mstari wa 15 utaweza kuelewa kwamba hata jina la mkewe. Kwa hiyo Mungu akitaka kubadilisha jamii yako, familia yako, ataibadilisha. Sarai akabadilishwa pia jina. Na ndio sababu Mungu anasema kizazi angano wake atalifanya kwake Ibrahimu, na vizazi vyake pia vitafuata, na atafuatisha zile baraka kupitia kizazi hadi kizazi. Na hata wafalme wanatoka katika laini hiyo ama laini hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Ona Mungu wetu ni wa ahadi, na anapoahidi kwamba atatenda, usiwe na shaka. Hata kama umengojea muda mrefu, hata kama unaona ni kama muda unaenda, usichoke kungojea Mungu, kwa sababu Mungu ni wa ahadi, na anapoahidi kwamba atatenda kile ambacho umemwomba, hakika niko na tumaini la kuwa Mungu atakuja kukitenda, na niko na tumaini la kwamba Mungu atakitenda, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hashindwi na kutenda mambo yake, na anaposema atatenda, atakutendea. Bwana akubariki, Bwana akutie neema, na ujue ya kwamba zile ahadi Mungu ambazo ameahidi kwako atakuja kuzitekeleza na atakuja kuzitenda ndani ya maisha yako. Bwana akubariki na akuongoze, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako, kwa sababu wewe ni Bwana ndani ya maisha yetu. Naomba mtazamaji ukamlinde na ukamuongoze. Amekaa muda mrefu akiwa ni kama umemwacha. Mungu wangu, Mungu wangu, usimwache, kaa naye. Bwana mfalme, muongoze, muhakikishia kwamba ahadi zako ni za milele na utaenda kumtendea, kwa sababu wewe ni Mungu wa ahadi. Asante Yesu, asante Bwana, kwa sababu utaenda kutenda na utatendea watu wako, na utaweza kukuita Mungu kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, toba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, jua kwamba wewe Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, na atakujalia na atakulinda. Bwana akubariki na uwe na siku njema, na hadi hapo kesho tutakapokutana tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu, na kwa kuambia neno la Mungu litazidi kuendelea mbele. Amina. Amina.
Mpenzi mtazamaji, ni kweli kabisa ahadi za Mungu hudumu milele. Kile alichoahidi juu yako, kile ambacho ameona kinakufaa, kile ambacho ameahidi kukutendea, kukufanyia, ni kweli kabisa ataweza kutimiza, na si mbali, Bali endelea na kumtumainia, na hiyo ahadi ambayo ameahidi juu yako ataweza na kulitenda, na ataweza kulitenda, maana ahadi zake kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, ahadi zake ni za kudumu milele na milele. Uwe na siku njema, Mungu akutangulie, Mungu atembee pamoja nawe. Kile ambacho umeweza kumuomba Mungu akaweze kusikia na akaweze kutenda. Barikiwa hadi hapo kesho. Ni mimi wako Pastor Lucy Michael, tupatane hapa hapa Mungu akituweka, na naamini ya kwamba Mungu atatuweka na tutapatana hapa tena, tuendelee na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu. Kuwa na siku njema.